Mahakama ya Upeo ya Haki ya Umoja wa Mataifa leo imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Sudan dhidi ya Ufalme za Milki za Kiarabu kwa madai ya kuhusika na mauaji halaiki wakati wa vita vinavyoendelea nchini Sudan. Sudan iliwasilisha kesi dhidi ya UAE katika mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa ikidai kuwa inaunga mkono wanajeshi wa Rapid Support Forces RSF wanaopambana na jeshi la serikali ya Sudan na hivyo kuchangia katika mauaji ya halaiki, madai ambayo UAE imepinga vikali. Mahakama hiyo imesema haina mamlaka ya kusikiliza na kuamua kuhusu kesi hiyo na hivyo kuitupilia mbali. Nchini Uganda, Bobi Wine amefikishwa mahakamani siku chache tu baada ya mkuu wa majeshi nchini humo kusema kuwa alikuwa amemteka na kumtesa. Eddie Mutwe alifikishwa mahakamani akiwa hana viatu na alikuwa anaonekana kuwa na maumivu wakati alipokuwa akitembea kuingia katika mahakama ya Masaka. Wiki iliyopita mkuu wa majeshi nchini Uganda ambaye pia ni mwanawe rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba alidokeza kuwa Mutwe alikuwa tayari amekamatwa na kunyolewa kama wafungwa wengine na alikuwa na mpango kumwasi. Lakini tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini Uganda ilimwandikia Jenerali Muhoozi kumlazimisha awasilishe Bwana Mutwe mahakamani au amwachilie huru, la sivyo afunguliwe mashtaka. Na muungano wa Ulaya umeanzisha kampeni maalum ili kuwavutia wanasayansi wa kigeni huku ikiwa na matumaini ya kuwapata Wamarekani ambao hawajaridhika na mashambulio ya mara kwa mara ya Rais Donald Trump dhidi ya vyuo vikuu. Rais Trump amepunguza bajeti ya miradi ya utafiti hasa zinazohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Trump pia ametishia kusitisha ufadhili kwa vyuo vikuu kadhaa ikiwa hawatashughulikia masuala ya ukereketwa chuoni. Kamishna mkuu wa Muungano wa Ulaya amesema wale wanaohoji umuhimu wa sayansi wanafanya kosa kubwa sana. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, taarifa ya habari imesomwa kwako na Robert Kiptoo. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka matangazo haya yanakuja kupitia redio ya shirika mbalimbali, mfano nchini Tanzania Radio 1, Radio Free Africa, nchini Uganda Radio Paidha, Radio Kitara, nchini Kenya Mwanedu FM, County FM, na iwapo uko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano Beni. Vile vile yako kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Karibu tena, leo hii uko nami Phyllis Mwatee na mwenzangu ni Sarafina Robi. Uko sawa Sarafina? Karibu.
Niko salama kabisa, asante Phyllis. Na msikilizaji, tukianza ni kwa mahakama ya upeo ya haki ya Umoja wa Mataifa leo imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Sudan dhidi ya Falme za Milki za Kiarabu kwa madai ya kuhusika na mauaji ya halaiki wakati wa vita vinavyoendelea nchini Sudan. Mahakama hiyo imesema haina mamlaka ya kusikiza na kuamua kuhusu kesi hiyo na hivyo kuitupilia mbali. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Sudan ilikuwa imepeleka Falme za Milki ya Kiarabu UAE kwenye mahakama ya kimataifa ICJ ikidai kuwa nchi hiyo ilikuwa ikiunga mkono vikosi vya wapiganaji wa RSF na hivyo inachangia mauaji ya halaiki, shutuma zilizokanushwa vikali. Lakini mahakama ya ICJ ilisema haina mamlaka ya kutoa uamuzi juu ya kesi hiyo na ikaitupilia mbali. Rim Ketait, naibu waziri msaidizi wa masuala ya kisiasa katika wizara ya mambo ya nje ya UAE, alisema katika taarifa, uamuzi huu ni uthibitisho wa wazi na uhakika kwamba kesi hii haikuwa na msingi kabisa. Wakati UAE iliposaini mkataba wa kuzuia mauaji ya kimbari ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2005, ilikataa kusaini kifungu muhimu kinachoruhusu nchi kushtaki nchi nyingine katika mahakama ya ICJ juu ya migogoro. Tangu mwezi Aprili mwaka 2023, Sudan imesambaratishwa na mzozo wa kupigania madaraka kati ya mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan na kamanda wa kikosi cha wapiganaji waasi wa RSF Mohamed Hamdan Daglo. Vita hivyo vimesababisha kile ambacho mashirika ya misaada yanaelezea kama kufurushwa kwa wakimbizi wengi zaidi duniani na baa kubwa la njaa. Njaa imeathiri rasmi maeneo matano kote nchini Sudan kulingana na tathmini iliyoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Eneo la Darfur Kaskazini limekuwa uwanja wa vita na takriban raia 542 wameuawa katika wiki tatu zilizopita kulingana na Umoja wa Mataifa. Mahakama ya ICJ ikitoa uamuzi wake iliongezea kuwa ilikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu janga la kibinadamu linalojitokeza nchini Sudan ambalo linaunda msingi wa mzozo uliopo.
Sudan ilikuwa imewataka majaji wa ICJ kuilazimisha UAE kuacha kuunga mkono wapiganaji wa RSF na kufanya fidia kamili, ikiwa ni pamoja na kuwafidia wahanga wa vita. Na ingawa mahakama hiyo ya ICJ imekataa kesi hiyo ya Sudan, mzozo huu wenye umwagikaji damu nchini Sudan hauonyeshi dalili ya kukoma. Siku ya Jumapili, RSF ilishambulia bandari ya Sudan, kulingana na jeshi, katika shambulio la kwanza kwenye kitovu cha serikali inayoshikiliwa na jeshi. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, vilevile mkuu wa jeshi la Sudan Luteni Jenerali Fattah al-Burhan amesema kwamba vikosi vya jeshi vitaendelea kupigana na vikosi vya Rapid Support Forces baada ya kundi hilo kutumia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika mji wa Red Sea huko bandari ya Sudan. Zaidi na Skola Kisanga.
Kiongozi huyo wa kijeshi nchini Sudan, Luteni Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, amelaani hatua wapiganaji wa RSF kushambulia mji wa bandari wa Port Sudan, akisema kwamba mashambulizi hayo hayataathiri operesheni ya kijeshi ya serikali dhidi ya wapiganaji wa kundi la RSF. Akiongea baada ya kuzuru kambi ya jeshi la wanaanga la Osman Digna lililoshambuliwa na RSF kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, Jenerali Burhan anasema jeshi lake litawasaka wapiganaji hao wa RSF na kuwawajibisha. Matamshi hayo ya Burhan yanajiri huku waziri wa mambo ya nje wa Sudan Hussein Al-Amin akifanya mkutano na mabalozi wa mataifa kadhaa kujadili vita vinavyoendelea nchini humo na pia kuishutumu milki za Falme za Kiarabu kwa kuhusika na shambulizi hilo. Waziri huyo anasema jeshi la Sudan lingali na uwezo wa kulinda maeneo ya kimkakati pamoja na raia kutokana na mashambulizi hayo ya RSF. Jeshi la Sudan linadhibiti mji huo wa Port Sudan na limekuwa likitumia kama makao yake makuu baada ya RSF kutoa udhibiti wa mji mkuu Khartoum. Mamilioni ya watu pia wametafuta hifadhi mjini humo baada ya kukimbia mapigano katika maeneo mengine ya Sudan. Al-Amin aidha ametoa hakikisho kwa jamii ya kimataifa na mabalozi wanaoishi nchini Sudan kuwa jeshi na serikali vina uwezo wa kukabiliana na RSF na kwamba mashambulizi hayo ni sehemu tu ya juhudi za RSF kuwalenga raia na miundombinu. Utawala wa kijeshi nchini Sudan hata hivyo ulilazimika kufunga uwanja mkuu wa ndege kufuatia mashambulizi katika kambi ya kijeshi ya Osman Digna. Wasimamizi wa safari za ndege nchini humo hata hivyo wamefanikiwa kufungua tena anga za nchi hiyo na kuruhusu safari za ndege. Mataifa ya Kiarabu ya Saudi Arabia, Qatar, Kuwait na Misri yamelaani mashambulizi hayo, na Umoja wa Afrika umetaja mashambulizi hayo kama uchochezi wa hali ya juu na kutoa wito kwa jamii ya kimataifa kuunga mkono Sudan.
Naam, na raia wa DRC wanaoishi wilayani Aru wanaripotiwa kuwa na wasiwasi baada ya wakimbizi wa Sudan Kusini kuvuka mpaka wa Kongo hadi Aru. Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Wakimbizi, watu hawa wanakimbia mapigano ambayo yamekuwa yakifanyika kwa wiki kadhaa katika nchi yao. Kutoka Goma, Chumbe Ngorombi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na tume ya kitaifa inayowashughulikia wakimbizi katika eneo la Aru, ni tangu Aprili 2 ndipo eneo la Aru liliwakaribisha wakimbizi kutoka maeneo kadhaa ya Sudan Kusini. Kwa asilimia mkubwa wakimbizi hao walikaribishwa katika vijiji vya Kole, Akaba na Olentere. Robert Nchalonga, mratibu wa mkoa wa idara ya ulinzi wa raia, amelalamikia huduma mbalimbali za serikali kufanya uchunguzi ili waasi wa Sudan Kusini wasije kuvuka mpaka wa taifa lao hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
L'inquiétude que présente cette population,
Wasiwasi uliopo kwa raia ni kwa sababu ya kuwasili kwa raia wa Sudan Kusini.
cette arrivée, on estime qu'il y a probabilité que certains éléments de cette rébellion sud-soudanaise puissent aussi les frontières congolaises.
Tunahofia kuwa kati yao kunaweza kuwa na waasi kadhaa wa Sudan Kusini ambao pia wamevuka mpaka wetu na nchi hiyo jirani na kuingia DRC.
Mashirika ya kiraia wilayani Aru yamelalamikia kuwa wakimbizi hao wanaishi hadi sasa katika familia mbalimbali zilizowapokea wakiwa wamepitia shida kadhaa ikiwa ni pamoja na uhaba wa chakula, matibabu, lakini pia vifaa mbalimbali. Bebeto Kaloki kutoka shauri la vijana la Aru ameshuhudia kuwa licha ya wasiwasi, raia wa nchi hiyo waliokimbia Aru walipokelewa bila tatizo, raia wakiwa na matumaini ya siku moja kuwapokea wananchi wa Kongo pia nchini mwao.
Biko mengi sana banafika me abana na soutien, hawana wasaidia, banakuwa na besoin ya santé, chakula vile haiko, kulala vile, biko mengi sana, biko mengi sana. Kitu ingine tutawakaribisha vile bien sana, itaweza fikia si vile siku ingine tuende kwabo kule, wataweza tukaribisha vile mzuri.
Wakati hayo yakijiri, vijiji vya Lunyasenge, Katundu na Musenda vinashuhudiwa kudhibitiwa tangu Ijumaa hadi Jumapili na M23 kando kando mwa ziwa Edward katika eneo la Lubero. Hadi sasa hakuna madai ama shutuma.
Zilizozungumziwa upande wa AFC M23 dhidi ya mapigano yaliyozuka kando kando mwa ziwa Edward, lakini upande wa jeshi la FARDC limekemea pia ukiukaji wa wazi na dhahiri wa kusitisha mapigano na hatua zote zilizokamatwa ili kufuata mazungumzo yanayoendelea. Tade Mihambwa ni mchambuzi wa masuala ya usalama mashariki mwa DRC.
Tumeteseka kabisa sana, tumekosa tufanye nini. Maongezi imekuwa maongezi ambayo hayaleta suluhisho. Alafu kwangu mimi, rais wa DRC angeona njia zingine za kuweza kusaidia hata nchi population este, ili waweze kutoka katika shida hii ambayo kwa kweli imetuchokesha na imetutesa sana. Maisha inaendelea kuwa magumu.
Na viongozi wa serikali wa mashariki mwa DRC wametaka serikali ichukue jukumu la kuwalinda raia wake dhidi ya vita vinavyoendelea katika mashariki mwa DRC. Eliva Humawa ni mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa mkoa wa Kivu Kaskazini.
Hiyo vita ambayo inakuwa ikiendeshwa huko imeweza kutesa raia sana, wengi kuwa masikini, watoto hawasome masomo, ni raia ndiyo inasikitika. Kwa hiyo yote, serikali yetu iweze kukamata mipangilio haraka haraka ili ukimya irudi, raia ione namna gani kuweza kupumzika.
Haya yakishuhudiwa wilayani Lubero, mamia ya familia zilizohamishwa hivi karibuni zimewasili mjini Masisi. Wengi wao wamelelewa katika gereza kuu. Vyanzo vya ndani vinasema raia hao waliondoka vijijini mwao Walikale wakikimbia mapigano makali katika maeneo hayo. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma.
Nairobi. Tukiendelea ni kwa mlinzi wa mwanasiasa mkuu wa upinzani nchini Uganda ambaye alitoweka kwa siku kadhaa ametupwa kwenye majengo ya mahakama kuu ya wilaya ya Masaka, takriban kilomita 130 kutoka mji mkuu wa Kampala. Kisa cha kutoweka cha Edward Sebufu maarufu kama Eddie Mutwe ambaye ndiye mlinzi mkuu wa kinara upinzani Bobi Wine kimezua mjadala mkubwa nchini humo, hasa baada ya mkuu wa majeshi wa mwanaye Rais Museveni Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuthibitisha kuwa alikuwa akimshikilia katika chumba cha siri. Ripoti kamili na mwandishi wetu wa Uganda Shwaib Ibrahim.
Kwa mujibu wa gazeti la Daily Monitor, maafisa wa ulinzi walimtupa mlinzi huyo katika majengo ya mahakama kuu ya wilaya ya mji wa Masaka uliopo kusini mwa Uganda na wenye umbali wa takriban kilomita 130 kutoka mji mkuu wa Kampala. Maafisa hao waliwazuia waandishi habari kukutana na mlinzi huyo na kuripoti juu ya kesi yake. Bado haijulikani ni makosa gani ambayo anakabiliwa nayo. Katika taarifa kupitia mtandao wake wa X, mwanasiasa mkuu wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine amesema mlinzi wake alikuwa ameteswa vibaya na kubaini kuwa amewekwa rumande katika gereza kuu la mji wa Masaka. Edward Sebufu ambaye anajulikana kama Eddie Mutwe ndiye mlinzi wa Bobi Wine, mwanamuziki wa zamani aliyegeuka kuwa mwanasiasa na hasimu mkuu wa kisiasa wa rais wa muda mrefu Yoweri Museveni. Mnamo Aprili 27, Eddie Mutwe alidaiwa kutekwa na watu waliokuwa katika mavazi ya kawaida na wengine waliokuwa wamevalia sare ya kijeshi. Tukio hilo lilizua ghadhabu miongoni mwa raia nchini humo, hasa baada ya mkuu wa majeshi ya Uganda ambaye pia ni mwanaye Rais Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupitia mtandao wake wa X kuthibitisha kuwa alikuwa akimshikilia mlinzi huyo katika chumba cha siri ambako alikuwa akimlazimisha asujudu mbele ya picha ya Rais Museveni. Wanaharakati mbalimbali wa haki za kibinadamu wamelaani hatua ya kukamatwa kwa mlinzi huyo na kuitaja kama ishara ya kuongezeka kwa ukatili dhidi ya wapinzani wa serikali. Tume ya haki za kibinadamu ya Uganda ilitoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa mlinzi huyo. Wakati huo huo, asasi za kiraia zimetahadharisha kuwa hatua hiyo ni sehemu ya mchakato wa kuminya upinzani, hasa kuelekea uchaguzi mkuu mwakani. Rais wa sasa Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa karibu miongo minne anatarajiwa kugombea tena urais katika uchaguzi huo. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran sana Shuaib. Tukisonga mbele ni kwamba baraza la mawaziri la Israel limeidhinisha mapendekezo ya kuongeza kwa kasi operesheni za kijeshi huko Gaza kwa lengo la kile kinachoelezwa kama utekaji kamili wa eneo hilo. Inasemekana kuwa mpango huu vilevile utajumuisha kuwahamasisha ama kuwahamisha wakazi wa Palestina kusini mwa ukanda huo.
Wakosoaji wanasema mashambulizi ya kijeshi ya hivi karibuni baada ya makubaliano ya kusitishwa vita kuvunjika yamekosa kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka na kuibua maswali kuhusu malengo ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika mapigano hayo. Kundi la kampeni la Israeli limesema leo hii siku ya Jumatatu kuwa mpango mpya wa serikali kupanua operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza ni kuwatoa mhanga mateka wanaozuiliwa Palestina. Mpango huo ulioidhinishwa na baraza la mawaziri unapaswa kuitwa mpango wa Smotrich Netanyahu wa kuwatoa mhanga mateka. Baraza la familia wa mateka na watu waliopotea linasema katika habari kuhusu mpango uliokubaliwa na Baraza la Usalama la Israel. Haya yalielekezwa kwa waziri wa fedha wa mrengo wa kulia Bezalel Smotrich na waziri mkuu Benjamin Netanyahu anayesimamia mojawapo ya serikali ya mrengo wa kulia katika historia ya Israel. Kundi la Houthi nchini Yemen limeapa kufanya mashambulizi zaidi katika viwanja vya ndege vya Israel kufuatia mipango ya Israel kupanua operesheni zake za kijeshi katika ukanda wa Gaza. Kombora lililorushwa na Houthi lilishambulia viunga vya ukingo wa uwanja wa ndege wa Ben Gurion karibu na Tel Aviv siku ya Jumapili. Kwa njia ya video, msemaji wa jeshi la Houthi Yahya Saree alionya mashirika ya ndege kusitisha usafiri wa ndege kwa viwanja vya ndege vya Israel.
Vikosi vya kijeshi vya Yemen vinatangaza kuwa vitafanya juhudi kuweka vizuizi vya angani dhidi ya Israel mahasimu wao kwa kulenga viwanja vya ndege mara kwa mara, haswa uwanja wa ndege wa Lod unaojulikana Israel kama Ben Gurion Airport. Vikosi vya kijeshi vya Yemen wito kwa mashirika ya ndege ya kimataifa kuangazia habari hizi tangu zilipotangazwa na kuchapishwa na kusitishwa safari zote zilizoratibiwa kwa viwanja vya ndege vya mahasimu wao ili kuhifadhi usalama wa ndege zao na mawakala wao.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kujibu shambulio hilo. Houthi wanasema mashambulio haya ni ya pamoja na Wafalestina pamoja na mataifa mengine ya Kiarabu yanayolengwa na Israel ikiwa ni pamoja na Lebanon na Syria.
Ulimwengu wote umepewa changamoto na Wahuthi, ikiwa ni pamoja na shambulio walilolifanya leo hii karibu na uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Hatutastahimili, tutachukua hatua madhubuti dhidi yao na zote tutakumbuka kwamba wanashirikiana na Iran katika maagizo na msaada. Tutafanya kile tunachohitaji kufanya ili kuangazia usalama kwa ufanisi, kuionya Iran kwamba hili haliwezi kuendelea.